Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Karibu mtazamaji wa MCL Digital, hii ni Kona Mwanaspoti, naitwa Elias Solomon. Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumzia mienendo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, hususan kwa timu tatu ambazo zinawania ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, namaanisha Azam, Simba pamoja na Yanga. Pia tutagusia yale ambayo yanaendelea kwenye ligi ya mabingwa barani Ulaya. Nipo na Hatim Naeka pamoja na Saidi Pendeza kwa ajili ya kuyazungumzia haya. Kwa kuanza na Naeka, tuangalie mbio za ubingwa Ligi Kuu Tanzania Bara, kasi ya Yanga, kasi ya Simba kwenye viporo pamoja na Azam ambao wamemtimua kocha wao.
Nafikiri ni ligi ambayo inachangamka kwa kila timu kukusanya pointi tatu muhimu. Sasa hivi ni kila mtu anaangalia maisha yake. Simba anaangalia maisha yake katika vipolo vyake, Yanga naye anaangalia mechi ambazo amebakiza za ligi. Kwa hiyo kila mtu anaposhinda mechi zake ndipo unapokuwa unaangalia sasa uwezekano wa wewe nini ambacho unaweza kukifanya mwisho wa msimu. Kwa sasa Simba anaonekana na kasi zaidi kutokana na mechi ambazo amezicheza mpaka sasa. Katika wakati ambao watu wanatarajia Simba anaweza akapata wakati mgumu kwenye mechi ambazo msimu uliopita kufanya vizuri kama mechi ya Lipuli, Simba anapata matokeo. Lakini anasafiri kwa umbali mrefu kidogo kwenda mpaka Shinyanga kukutana na Stand United, ambao waliamini kitendo cha Stand United kuisumbua Yanga kungeweza kutokea matokeo tofauti. Bado Simba anapata comfortable winning dhidi ya Stand United. Kwa hiyo ni mechi ambazo bado tunatakiwa kuendelea kuzifuatilia, kuangalia mwisho wa msimu nini ambacho kitaendelea. Lakini wakati huo Azam FC wamefanya mabadiliko ya kumuondoa kocha Hans Pluijm na msaidizi wake Juma Mwambusi, lakini bado wako chini ya caretaker nani huyu Idi Cheche na Abdul Mingange, na wanaendelea kufanya vizuri. Unaona wanaifunga African Lyon kwa magoli 3-1. Kwa hiyo wanaendelea kufanya vizuri katika kwa nafasi yao katika kuwakimbiza Yanga na Simba ambao wako pale juu. Ni ligi ambayo bado tunahitaji kuwafuatilia, bado ni mechi ambazo kuna mechi ambazo zimebakia zinaweza zikatokea lolote, kutokana na ukiangalia bado Simba kuna mechi ambazo hizo za vipolo zinaendelea kuchezwa, lakini Yanga naye ana mechi ambazo mwisho siku dhidi ya Azam ambazo zinaweza zikatokea lolote katika mwisho wa msimu. Kwa hiyo ni ligi ambayo bado iko mbichi kwa yote ambaye anaweza bado akaenda akawa bingwa.
Nitarudi kwako Naeka. Saidi, onekana una cha kuzungumza.
Mimi kuna swala moja la vipolo. Kwa ligi inavyoendelea naona kama Simba itaendelea kuwa na vipolo. Sababu tunahesabu vipolo kulingana na timu nyingine ambazo zinacheza. Kwamba kwenye ligi kwamba Yanga amecheza mechi nyingi zaidi na ni mechi ngapi? Yani wamecheza nyingi kuliko Simba. Na Yanga bado anaendelea kucheza, na maana Simba bado ataendelea kuwa na vipolo. Sasa hivi vipolo haviwezi kuna nini? Tunazungumzia mbio za ubingwa saizi. Haviwezi kuna hazioni kama kuna mmoja hapa anakuwa na advantage kuliko mtu mwingine.
Naiona hiyo athari na nafikiri ndio maana kilio cha watu wengi kwa maana ya federation au bodi ya ligi ambao ni wasimamizi wa ligi waweze kuangalia uwezekano wa kwanza vipolo hivi kuweza kumalizwa, kwa sababu kila mtu ashinde mechi zake, bado Simba atabaki na mechi nyingi. Umeona vipi wakati ambao watu wameshamaliza mechi zao? Kwa sababu hapo unazungumza mechi kama Yanga ambaye amecheza mechi 26, lakini kuna timu ambazo mpaka sasa zimeshafikisha mechi 28 mpaka 29. Sasa hawa watu wanakuwa kwenye position gani? Wakati huu wakisubiri kuna mtu ambaye anatakiwa kuja kucheza nao mechi. Kwa hiyo ni mechi ambazo ni ratiba ambayo inatakiwa iangaliwe upya kwa kuweza kwanza kuhakikisha kwamba vipolo vinakuwa sawa, kwa maana mechi zote za ligi zinakuwa sawa, ili kuweza kutengeneza sasa ile spidi nzuri ya kila timu kuweza kucheza mechi yake. Ingawa bodi ya ligi tulishazungumza na mtendaji mkuu ameshasema kwamba kabla kufika raundi 10 za mwisho ni lazima kila timu Ziko zina michezo sawa. Sasa watafanya nini hatujajua, ni kitu cha kusubiri kuangalia ni kipi ambacho watakifanya kuhakikisha hizo mechi zinakuwa sawa.
Tukiangalia viporo hivi kwa mazingira yetu ya Afrika, mazingira ya upangwaji wa matokeo haitii wasiwasi kweli?
Inatia wasiwasi kwa sababu yani ukitazama namna ligi ambavyo inaendeshwa ni kukosea sana kuwapo kuna pengo la kwa timu ilicheza zaidi ya mechi 5, kuna timu nyingine haijacheza zaidi ya mechi 5. Ni kuna nini? Kwa sababu pengo pengine ile nani mechi 2, baadaye wanakuja wana clear na kwa mechi labda moja ngapi, kwamba lakini kuwa na tofauti ya mabao, kuna mechi tofauti ya mechi 5 au 6 inatia shaka hasa kwa soka letu la hapa. Alafu ukiangalia hii timu inapewa nafasi ya kuchukua ubingwa, kwamba wapo katika harakati za kuchukua ubingwa, alafu wanapokuwa na mechi nyingi mkononi kidogo zinatia wasiwasi. Hawa wapanga ratiba Simba walikuwa na nafasi ya kucheza hizi mechi, kwa sababu kuna wakati Simba walikuwa wamekaa tu, yani hawana mechi, wanajiandaa, lakini wangeweza kuwaingizia humo humo. Sasa nilidhania kwamba Simba ndio angecheza mechi zake ili kufikia waliko wenzake. Bado timu nyingine tunazoona zinacheza, Azam, Yanga bado anaendelea na ligi, inaendelea kuchezwa kama kawaida. Alafu hapa kuna timu imesema kwamba zimecheza hadi mechi 28. Inawezekana hawa pia ni moja ya timu ambazo Simba wana kiporo nao. Kwa hiyo ina maana wale watazidi kucheza mechi nyingi na Simba bado watakuwa zidi kuwa nyuma. Kuna wasiwasi kuna tatizo kwenye upangaji wa ratiba.
Kabla ya kuangalia michezo ya ligi ya mabingwa naweka katika hili la ligi kuu Tanzania bara, una chochote cha kumalizia?
Nafikiri ni katika bado kuna in future federation na bodi ya ligi wanatakiwa kuliangalia swala la ratiba. Limekuwa ni swala ambalo kwetu linashindikana kuwa na tiba, lakini tulitaraji kuona tatizo hili linapungua, lakini linazidi kuongezeka. Ina maana bado hajapatikana mtu mwafaka zaidi wa kuweza kuhakikisha kwamba tunakuwa na ratiba ambayo inaweza kusimamiwa na kufuatwa. Kinachonipa mimi ukakasi ni kuona mashindano yote yanajulikana kwamba yapo kila msimu. Na sasa hivi kalenda ya CAF inaenda sawa. CAF alibadilisha kalenda za nchi zote za Afrika kuhakikisha kwamba zinaenda sawa na kalenda ya CAF. Lakini bado kunakuwa na ukakasi wa hizi mechi. Kwa hiyo naona bado kuna maeneo ambayo federation lazima wafanye maamuzi magumu kwa kuondoa watu ambao wanaonekana wanakosa tija katika maeneo hayo. Na hili ambalo linaweza likaleta unyofu wa mpira wetu. Wakati mwingine hatujawahi kupata kesa moja kwa moja ligi kuu za kupangwa matokeo, lakini kuna vitu ambavyo lazima tuviondoe katika kupata ukakasi juu ya vitu vya namna hii, vya upangaji ratiba, mechi za namna hii, matatizo ya waamuzi. Haya ndo viashiria kwamba kunaweza kuwa kuna vitu vya namna hii. Ingawa mpaka sasa hatuna kesi yoyote ya kwamba ligi kuu kwa kupanga matokeo, lakini vitu vya namna hii vinaweza vikaleta shida ya kuleta ukakasi zaidi kwamba kwa nini vitu hivi vinakuwa hivi mara kwa mara, kwa nini havipatiwi tiba wakati huu ambao CAF ilishabadilisha la kalenda kuhakikisha kwamba zinaendana na kalenda za CAF. Yaani mechi za CAF zote zinaendana. Kwa hiyo ugumu wa viporo ulikuwa unakuja kutokana na mechi za CAF zinapopangwa. Lakini sasa hivi zimeshabadilishwa. Lakini huoni tatizo hili kupungua, linazidi kuongezeka. Kwa hiyo nafikiri kuna shida sehemu ambako ni lazima kufanyika. Inawezekana kama kuna mtu ambaye anapanga ratiba, kazi zimemshinda, ambaye ikiwezekana atoke basi ili wapate huyo watu wenye majukumu hayo wanayoweza kuhakikisha kwamba ratiba inaweza kaenda sawa.
Tuame huko naeka, twende kwa wenye mpira ambao ni nadra sana kuona timu ina viporo ya michezo karibu 4 au 5. Manchester United alianza kwa kupoteza akiwa nyumbani Old Trafford dhidi ya PSG. Ukiangalia pia Tottenham alianza vizuri kwenye uwanja wake wa Wembley kwa kuifunga Dortmund mabao 3-0. Tuanze kwa kuangalia nafasi ya Manchester United. Ina nafasi ya kwenda kupindua matokeo kule nchini Ufaransa.
Sawa, kwenye mpira kuna vingi vinaweza vikatokea, lakini swala la nafasi ni gumu kwa Manchester United kwa sababu kwanza Manchester United wataenda kwenye mechi hiyo wakiwa wanawakosa wachezaji wao 10 wa kikosi cha kwanza. Kwa hiyo wachezaji wale ambao umewazoea kuwaona kila siku kila siku na kila katika mechi ngumu ngumu, labda utamuona nani kwenye forward line pale, utamuona Lukaku na nani Marcus Rashford, lakini wengine Pogba hachezi, Sanchez mgonjwa, na kuna wachezaji wengine muhimu nani Nemanja Matic, Ander Herrera, Juan Mata, wote hao ni wagonjwa. Kwa hiyo unaona kabisa Manchester United wanaenda kucheza na PSG wakiwa wana shida kubwa kwanza. Ukiacha shida ya kubadilisha matokeo ambao walifungwa 2, wana shida kubwa kwenye kikosi chao kwamba Wachezaji wengi, ingawa kocha anajipa matumaini kwamba anasema anaweza kaenda kwa surprise PSG kwa maana ya kuwashambulia na kupata matokeo, lakini hicho sio kitu ambacho nakitarajia kutokea katika mechi yao ya Jumatano.
Tupime ubora naika wa vikosi vya timu zote mbili, nafasi ya United kupindua matokeo ikoje?
Naiona kwenye nafasi ngumu sana, ingawa kwenye mpira lolote linaweza likatokea. Makosa makubwa ni upana wa matokeo ambayo yametoka. Goli 2-0 dhidi ya PSG ukiwa nyumbani kwako, alafu wewe ndio ukarudishe goli hizo mbili ukiwa ugenini kwa PSG ya sasa, ingawa haitakuwa na mtu kama Neymar, lakini itakuwa na watu ambao huenda tukamwona Cavani kwenye mechi hiyo kama bado ataendelea kuendelea kuwa sawa. Naona bado kuna ugumu mkubwa kwa kuweza kupindua matokeo kwa Manchester United. Kwenye injini ya Manchester United katika mechi za sasa tangu kwenye utawala Ole Gunnar Solskjaer umeanza ni kuwepo kwa kiungo Paul Pogba. Hata kwa majeruhi lakini ana kadi nyekundu. Hii ni pigo kubwa sana kwa Manchester United. Wanawezaje kumkosa mtu kama Pogba na kuweza kwenda kupindua matokeo kama yale? Na ukiona kama PSG wanashangilia kutokuwepo kwa Pogba kwa sababu wanajua ndio mchezaji ambaye alikuwa threat katika eneo la kiungo. Ana uwezo wa kujua Lukaku anaenda kwa, lakini hata kwa wachezaji wenyewe kumkosekana kwa Pogba ni pigo kubwa kutokana na jinsi gani amekuwa na mchango mkubwa kwenye matokeo yao ya sasa. Kwa hiyo naona ni wakati mgumu, ingawa kwenye mpira yote inawezekana. Ole Gunnar Solskjaer ndio kocha wa Manchester United. Kwa hiyo anajua upana gani. Hatukutaraji kwamba ilikuwa ni mechi ngumu dhidi ya Southampton weekend iliyopita, lakini alifanya mabadiliko ambayo kila mabadiliko yalikuwa yana impact. Kila mabadiliko yalikuwa na impact kwa timu yake. Alipokuwa anawaingiza wale wachezaji wawili kama kipomuingiza Pereira, akamuingiza McTominay na Freddy. Kila mchezaji alionekana kuwa na impact katika mabadiliko aliyofanya na walichangia kugeuza matokeo na matokeo yakapata ushindi. Kwa hiyo hebu tumwachie Ole Gunnar Solskjaer na hiyo surprise tuione, lakini sitoi nafasi kubwa kwa Manchester United na itoa nafasi kwa PSG kuendelea mbele.
Kama unapewa nafasi ya kuweka mkeka matokeo unatabirije?
Kama nilivyokuambia Elia, naweza nikaipa PSG kuweza kusonga mbele. United nafasi bado ni ndogo sana kuweza kwenda mbele.
Tutegemee kuona mchezo wa magoli mengi.
Mchezo wa magoli mengi ni upo kweli, na PSG naona wanaweza wakapata mabao kuanzia matatu.
Tottenham anapata ushindi wa 3-0, anaenda Ujerumani. Dortmund wana uwezo wa kupindua.
Kwa hesabu za mpira lolote inaweza likatokea, lakini Dortmund sio timu ya kubeza, ingawa kwa sasa kinachonitisha ni fomu yao katika ligi kuu ya Ujerumani. Dortmund alimwacha zaidi ya point 10 Bayern Munich, lakini as time goes on zile pointi zimepungua mpaka sasa zimebaki 3. Kwa hiyo fomu yake ya ushindi imepungua, lakini anakutana na Spurs naye ana wasiwasi, hayuko sawa sana. Kwa hiyo ni mechi ambayo kila mtu anaweza akatumia uwezo wake alionao kuweza kupata matokeo. Endapo Dortmund watapata goli moja au mbili katika kipindi cha kwanza, kuna uwezekano mkubwa matokeo kuweza kupinduka kutokana na Spurs ya sasa. Kwa sababu ukiangalia Spurs nayo imekuwa inamkosa kama Dele Alli, Kane amerudi lakini bado hayuko kwenye fomu nzuri sana. Eriksen amepungua kidogo kasi yake, sio kama ile ambayo ilikuwa inajulikana. Kwa hiyo nani ataanza vipi mchezo huo katika kipindi cha kwanza? Ukishafungwa goli 3 unatakiwa kujua katika mechi inayofuata unazitumiaje dakika 45 za kwanza kuweza kupindua matokeo. Sasa hiki ndio mtihani ambao anao Dortmund, lakini huo pia ndio mtihani ambao anao Mauricio Pochettino kuhakikisha kwamba katika dakika 45 za kwanza haconcede goli lolote dhidi ya Dortmund. Lakini Dortmund ina watu pale mbele ambao wako sharp kweli kweli. Kwa hiyo ni mtihani kwa defense ya Spurs kuhakikisha kwamba haitoi ruhusa kwa mastriker wa Dortmund kuhakikisha kwamba wanapata magoli. Lakini ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu na ni mechi ambayo inavutia kuangalia katika mechi zote ambazo zilikuwa ziwepo hapo.
Nahodha wa Dortmund Marco Reus alikosekana kwa takriban mwezi mmoja hivi. Alirejea kwenye mchezo uliopita wa ligi wakapoteza Dortmund. Urejeo wake unadhani unaweza kuiongezea Dortmund nguvu kiasi gani kwenye idara ya ushambuliaji?
Inaongeza nguvu kwa sababu mwanzo wakati hayupo Sancho peke yake ndo alikuwa anaonekana ana nani pale mbele, lakini na mara nyingi Reus amecheza, amekuwa akiona vizuri sana na Jadon Sancho. Kwa hiyo kurejea kwake pia kutakuwa shida kwa Spurs ambao safu yao ulinzi pia namuona Sanchez anaonekana kama vile kidogo Uwezo wake nao umeshuka. Spurs kama wanacheza morali yao iko chini, haieleweki kwa sababu gani, au labda kutokana na matokeo mabovu ambayo yanawaandama, lakini kurejea kwa Lewis kutakuwa na shida kidogo kwa Spurs kwa sababu wana maelewano mazuri sana na Jadon Sancho. Wametengenezeana nafasi nyingi za mabao katika mechi ambazo wamecheza pamoja.
Na mtazamaji wa MCL Digital, mwenzangu huko alikuwa ni Saidi Pendeza, Hatim Naeka, mimi ni Elia Solomon. Kwa niaba yao tulizungumzia performance ya Simba Yanga kwenye mbio za ubingwa ligi kuu Tanzania Bara, lakini pia tumezungumzia kuhusiana na Manchester United pamoja na Tottenham nafasi ya kwenda katika hatua ya robo finali. Hii ni kona ya Mwanaspoti, ni MCL Digital.